Nini?
Kwa singeli yako huwezi ukatoboa.
Wewe mazoea kama hayo mimi siyataki. Uje baba mwenye nyumba wewe utatushindwa huko. Ngoja akirudi Masela niwaambie, kwa sababu naona ananizoea afa anataka kunipanda kichwani.
Wivu, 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 utani wivu mwana wa mwenzi.
Unajua nakupenda sana na siko tayari kukukosa katika dunia hii, ukizingatia kwamba wewe ni mwanamke mrembo, lakini umejaa utu na utulivu. Macho yako yananivutia sana, ni kama mwezi mpevu tokea hapo angani. Hakika nakupenda sana Emi wangu, naomba nisamehe mama, eh? Nimegundua kwamba kila kosa ambalo huwa nakukosea mara nyingi linatokana na wivu, japo wanasema kwamba asiyekuwa na wivu hapendi. Hivyo wivu ndo upendo wenyewe.
Unajua unakera sana, eh? Ila kinachokusaidia una maneno matamu. Na leo usingekuja kunibembeleza, nisingepika wiki nzima humu ndani.
Jamani, mke wangu, hivyo ndio unavyopendeza sasa, ukicheka, ukitabasamu, jicho lako hilo kama umekula kungumanga. Basi nashukuru sana. Mimi nataka nitoke mara moja, niende nikawatumie wazazi ile pesa waliotuomba. Nikuletee zawadi gani?
Letee chocolate, biskuti na apple.
Na apple. Nilijua tu wewe kwa chocolate tena. Yaani uachi mambo ya kitoto. Jamani, nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Au sio? Basi mimi naenda.
Aya, safari njema.
Kaka, mbona sikuelewi? Kwa nini unitambulishe kwa rafiki yako kuwa mimi ni mkeo wakati unafahamu fika kama mimi ni mdogo wako?
Ndio maana nikakuleta humu ndani ili tuongelee hili swala sasa. Usema mwenyewe najua kama pale nitakuwa nimekuvuruga. Sasa nisikilize kwa umakini. Unamwona yule? Yule jamaa namjua vizuri sana. Ana tamaa, sawa? Huyo. Yaani kwanza ugonjwa wake mkubwa ni wanawake weupe. Yaani sikufichi, yuko tayari atoe gharama yoyote ampate mwanamke mweupe. Kwa hiyo kwanza nimefanya hivyo, hii ni defense na kulinda. Sawa? Usije ukaona kama nimeeyushwa kwamba huyu kaka vipi, kwa hivi labda ananitaka. Wewe ni mdogo wangu, utabaki kuwa mdogo wangu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini kwa nini usingemwambia ukweli? Kwa maana mume wangu akirudi atajua kila kitu, na unajua fika jinsi shemeji yako alivyokuwa na wivu. Akija kujua itakuwaje?
Sasa hiyo siku atakayorudi mmeo ndo siku yule bwana anatakiwa ajue ukweli. Unajua sisi ni wanaume tunajijua. One chance one goal. Huyu bwana katika hizi siku mbili tatu hizi anaweza kafanya kitu kwako, lakini akishajua wewe ni mke wangu atatulia. Mimi nimefanya hivyo ili kukulinda. Halafu kitu kingine mimi naona kama atanisaidia baadhi ya majukumu ndani ya hizi siku mbili tatu. Wewe unajua mimi na wake wawili. Kuna wakati mwingine mimi majukumu yananibana. Kazi yangu hii ya uwinga hii, kuna wakati unarudi mtupu. Nashindwa hata kuja kukujulia hali hapa. Lakini ukiwa naye hapa, kwanza kuna uangalizi mzuri kwa hichi kipindi ambacho mmeo wewe hayupo. Lakini huyu bwana ni mtafutaji. Ina maana atakuwa anaenda kupambana, anachokipata anakuletea. Si unaona kama na wewe hizi siku mbili tatu utaishi vizuri.
Sawa, nimekuelewa. Ila kaka, una akili sana wewe.
Kwenye swala la akili hilo niachie mimi. Mimi situmiagi nguvu. Alafu ngoja kwanza, mmeo kwanza narudi lini?
Ameniambia atarudi muda wote kuanzia sasa.
Sasa nisikilize kwa umakini. Akija huyo bwana, mwambie na kikao naye. Sawa? Yaani ile tu anafika piga simu kwangu. Anawezaje kuwa anakupiga piga humu kama ngoma kwenye nyumba yetu ya ulisi? Nyumba ya familia hii. Ye kama nani? Yaani tena mwambie sipendi. Kama kweli anajikuta ni kidume mwanaume, anunue kiwanja huko, viwanja bado vinapatikana, ajenge. Mtoke hapa kwetu hapa mkakae huko ndo anakupiga. Sio kuwa anakupiga piga hapa kama vile sijui nini.
Aya, nitamfikishia huo ujumbe.
Basi ngoja mimi niende nikaendelee na kazi.
Haya.
Kwa makini eh.
Well. Habari zako ninazo sana baba. Unabadilisha sana wanawake. Leo uje na Mwajuma, kesho uje na Sofi, kesho Mwantumu. Na hichi kimwanamke sijui umekitoa wapi. Mwanamke miguu miembamba kama fito za kubanikia ubwabwa wa msibani. Kiangalie, wewe mwanamke unachunusi kama mfenesi. Unaleta mwanamke mbaya hivi una akili?
Samahani kwanza kiongozi, we nani?
Au nijui? Mimi naitwa Maganga Kani. Ukipenda unaniita Mbosso wa Bea Jioni.
Unaganda?
Sio Naganda, hapo naitwa Maganga Kani. Wewe umerogwa, hujanisikia vizuri.
Kayenge yenge kumugore, kayenge yenge kumugabo, ndambwe anyereke ho yarimye, anyereke mvunja mnane, ndasimba ndayata kumugere, ewe mawe ndaragowe, ndakira ngende kumulaba, ewe mawe ndaragowe, ndakura ngende kumulaba. Ndakayenge yenge kumugore, kayenge yenge kumugabo, ndambwe anyereke ho yarimye, anyereke mvunja mnane, ndasimba ndayata kumugere, ewe mawe ndaragowe, ndekura ngende kumulaba, ewe mawe ndaragowe, ndekura ngende kumulaba, kayenge yenge. Karibu. Yashakuwa maloloso. Yaani mtu anakuja anaingia kwa watu, unamsalimia na bado haitikii. Alafu baada ya hapo anatoka anaingia moja kwa moja hadi chumbani. Au huyu mwanamke atakuwa anamsaliti nyawa nini? Ngoja nikae kimya. Maana mimi mwenyewe bado kwanza ni mgeni, nina kamba mguuni, yasije yakanikuta ya Kaisari.
Sitaki kukiona hichi kimwanamke kenye macho kama mlango umembana.
We! Koma kabisa, in the process of progress. Unapoingia huku maana sasa hivi naweza kukusweka ngumi hili. Utakuja kujiuliza huyu jamaa amenipiga na nyundo au amenipiga na ngumi. Koma kabisa. Kama tunaongea mimi na wewe tuongee, halafu umeshalewa chakali tu mkuno nini? Halafu unasema unaitwa unaganda. We hapa ndio na mara kwanza naona uso huu. Uso umekuchacha kama vile sufuria imenini umeunguza nani mahali.
Ah! Unaniambia baba mwenye nyumba nina sura kama sufuria lililoungua maharage. Wewe umejiona na sura yako kama kale kakufanya na vituko sita, na vituko sita, hai. Ndio sura yako, afu na uje ulinganishe na mimi Nsamboi. Kenge, wewe mshamba na mke wako mshamba, nyote washamba, Washamba FC.
We mwacha bwabwaje, maana yake mimi daka mwisho mimi hapa natumia mashwat moja bia.
Kwanza we toka hapa. Kiangalia na maziwa yake yalivyolala. Maziwa yamelala kama walala hoi. Hebu naomba utoke.
We nimekwambia mwache mwanamke huyu. Kama kuongea tuongee mimi na wewe. Huyu mwache kwanza.
Naona nyie Kiswahili kigumu. Toka wewe nsiuka. Go! Go!
We nani? Ni wewe nani ukivyura?
Muangalie nywele zake zimekaa kama lile la kusema chite, chite ukae.
Swena.
Huyo kashaenda baba. Kwa hiyo tunakukaribisha tu leo ukajipigie zako Bakari Nondo Mwamnyeto na kupanda mnazi kwa mkono mmoja kama sisi wenzio.
Karibu mume wangu. Leo kupokea begi lako.
Achana nalo. Kwani begi linakuhusu nini?
Mbona unakuwa mkali hivyo? Shida nini?
Wewe hujui shida nini? Yule jamaa aliyekaa pale sebuleni ni nani? Na mbona sina taarifa zake hapa? Tena mwenyewe kajiachia utesi nyumba yake.
Kumbe shida ni hiyo, mpaka unaanza kupaniki mume wangu. Yule ni rafiki yake na kaka Nyawawa. Ametoka huko kijijini. Ni mgeni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo amekuja, atakaa siku hizi mbili tatu akipata ataondoka.
Afu Nyawawa anajikuta nani? Maana anataka kunipanda kichwani. Haiwezekani achukue watu wake huko awalete hapa, hajakuwa anajua mimi naishi na wewe. Kwa hiyo amekosa sehemu nyingine yoyote ile ya kuwapeleka.
Lakini wewe unamjua kaka Nyawawa ni mtu wa kukurupuka sana.
Lakini haya mambo yote na wewe umeyataka, umeyaridhia. Wewe una simu, mimi na simu. Kwa nini hujanipigia simu? Dai, sasa kumbe wanawake weupe sio wa kuamini. Ndio maana baba yangu Ramadhani aliniambia, mwanangu ukitaka kuoa usioe wanawake weupe, oa wanawake weusi, hao weupe ni wasumbufu, achana nao. Sasa leo ndio naona matokeo ya majibu yake.
Ndio umefikia huko mume wangu. Sasa rangi nyeupe na rangi nyeusi, yaani mada imeingilianaje?
Ah, achana mimi. Bwana Yesu ushanikera.
Nitajaribu kuongea na kaka, ikiwezekana nitafute sehemu nyingine.
Ndio fanya hima. Sivyo nitakacho kuja kukifanya dunia nzima itanishangaa.
Yeah! Wewe naweza kukutafuna mzima mzima sasa hivi hapa na kutafuna mzima mzima na kuacha kidogo sana kwenye mkia.
Sasa wewe nyau, wewe mwanamke mwenyewe mbaya hivi, umeshindwa kuchagua hata mwanamke mwenye nyashi. Unaleta lango hapa kwenye mji wangu. Huyo si lango huyo. Anafanana na tenge tengele tenge tenge tengele, si ndo huyo?
Hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Ninavyokuangalia mimi naona kama vile huku timamu. Wewe unasema babu mwenye nyumba, babu mwenye nyumba, mimi hapa namfahamu. Wewe nani?
Nani wewe? Wewe nyau. Kwanza jina lako siku ya kwanza nilipolisikia nikashangaa, eti nyau. Binadamu unaitwa nyau. Maisha iko hivi baba. Makonde kasafiri kaenda zake Mtwara kulima korosho. Kasema Maganga kani mwanangu, go for the white state Ikulu. Nikasema hamna shida, hamna shida. Nikasema nakuja sasa kuwanyosha adabu. Nimeanza na kale kadogo kale, kanaenda bafuni kanafanya vitu vya ajabu, kanabusu hadi ukuta wa bafu. Nikaja na yule mwenzie yule, si mwanaume si mwanamke, mwenye miguu mirefu kama mbuni wa Ikulu, naye nikamchana. Hakuna kufanya ujinga kwenye mji wangu. Nimekuja na wewe baba, yuko hivi, hutaki kunielewa. Mimi mchawi, mimi nikikuloga na kufanya unakuwa msukule, utakula unga mpaka ukijamba ujambe mvuke wa ugali. Shenzi, mwangalie sura, sura kama futari iliyo chacha.
Ngoja kwanza, samahani kwanza. Kama kukuelewa nimeshakuelewa, umesema baba mwenyewe ukuja kwenye ulisi. Sasa sura hii ilivyokuchacha hivyo, sasa huyu ameondoka leo mara ya mwisho nakupa onyo. Mwenzako nimemleta hapa, mwenzako nimalize mambo yangu na upukutu bala.
Upukutu? Upukutu ndo nini?
Unauliza nikuonyeshe upukutu?
Mjinga, muonyeshe baba yako.
Dweku. Unajifanya unauliza upukutu ujue. Sasa baba mwenye nyumba nikamwacha mtu wa akili hana hivi, maana yake nini sasa? Kweli hapa tunaweza kuishi kweli hapa? Sura imekaa hivi hapa, si mbonjoka hivi.
Huko amefanya hivi kama vile wale katuni wa Masudi.
Mke wangu kipenzi lazizi, kazini chizi, nyumbani baba. Haya majukumu ya kukunawisha ni ya kwangu, sio yako. Sawa?
Sawa.
Usipate shida mama. Ndio maana nikawepo hapa. Wewe ushaungua na moto tena unataka tena uninawishe. Mimi kazi yangu ni ipi sasa?
Sasa basi leta nayo nikunawishe.
Unajua mimi huko mtaani waga wanapenda kuniita Nyawawa mke mdogo. Yaani wanajuaga kwamba mke mdogo ni AK. Kumbe mke mdogo ni wewe afu Nyawawa mimi.
So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo.
Baby bana, mimi sijisikii kula ugali na maharage. Kama unataka nile, niambie maneno mazuri ya kunipa hamu ya kula.
Mke wangu naye kwa kudeka, kwa maharage hayapandi mpaka uambiwe maneno mazuri. Hivi wewe unahisi ni maneno mangapi ambayo mimi nimekuambia mpaka leo uko hapa kwangu?
Mengi.
Kipindi kile nilipokuwa na kuapproach, unafurahi mwenyewe una enjoy. Haikuwaga mistari yangu. Ilikuwaga ni mistari ya Kanumba. Lakini Kanumba kwa sasa hayupo, ila mistari yake bado inaishi. Fina, chukua hii. Hii itakupa appetite ya kula na itakuwa kama Panado ya Kenya. Mimi sidhani kama na maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako zaidi ya kutizama uzuri wako ulivyo. Nionapo uzuri wako ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14. Unaonekana katika umbo lake halisi lisilozibwa na mawingu. Na kila siku zinavyozidi kusonga mbele, naona muda wetu uishi maisha ya furaha na raha, na siku zake zinakuja zinajongea mbele kwa kasi. Mapenzi yangu kwako ni sawa na chemchemu iliyoibuka ghafla jangwani mbele ya mtu alikaribia kufa kwa sababu ya kiu. Na ikitokea nikala au nikalala bila kukwambia maneno haya, basi amini kwamba nafsi yangu itakuwa imefilisika. Nadhani mpaka sasa utakuwa umeshapata appetite ya kula, hivyo tunaweza kuendelea kula.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu.
Ndiyo, asante mpenzi. Yaani una maneno mazuri kama Kanumba. Lakini bado nilishe.
Kula wewe. Unajua kwa nini huwa napenda kuja huku kwako? Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unanipa raha, unanipa furaha. Yaani hata kama nimetoka kwenye mingo zangu nimechoka, unanifanya nalala nikiwa vizuri. Tofauti na nikiwa kule kwa mke mkubwa. Kwanza haliko romantic. Halinaga huo muda wa kumbembeza mtu nimfanye afurahie, halina.
Nyie andaeni kibaraza huko, mpigane, akikupiga mimi nakukanda.
Itabidi tu mwisho wa siku nitengeneze ulingo pale kwenye kile kibaraza chetu. Kizingua naambia kaa hapa kati, tunasimama tunaanza kuzigonga. Sasa wewe mwili huu, ndio maana mwanamke maneno mimi naogopaga. Nijichanganya. Nijichanganya kweli jamani.
Taratibu basi. Unajua Keni, unasuguaga miguu vizuri kweli. Na ndio maana napendaga huduma yako tu. Ndio maana nimekupigia simu mradi uje unihudumie nyumbani.
Sio wewe tu. Hapa nilipo na wateja hawa. Wameshanipigia simu, nikitoka tu hapa naenda kuwahudumia.
Lazima tu waje maana unajua kusugua vizuri.
Kweli. Wenyewe wananiita Kenny Misuguano.
Anajua kusugua vizuri.
Wivu unapelekea.
Huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu natesa, kisa wivu kajiondoa maisha, yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania ndo maana namwonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo.